Well, a family in Kitui is seeking help in laying to rest their kin who died 2.5 months ago, that is. 54-year-old Regina Amina's body has been detained at the Mama Lucy Hospital mortuary in Nairobi since October the 24th last year, with the family unable to pay 300,000 shillings. The deceased son is also entangled in a row with his maternal uncles over his mother's final resting place. Timothy Kipnusu has the details of that story.
A family in Kitui County is in despair following the death of their kin. 2.5 months after the death of their loved one, they have not managed to lay her to rest.
Nilijaribu kufikia familia waweze kunisaidia kuzika marehemu mama yangu, lakini kwa sababu pia kulikuwa na shida za kifamilia, ikawa ni ngumu.
Their kin Regina Amina, a 54-year-old, is still lying lifeless at the Mama Lucy Hospital mortuary in Nairobi since October 24th last year over unpaid bills.
Tuko na bill ya hospitalini na kuna bill ya mochari, na sasa tunataka tutafute mahali kama cemetery, mahali tunaweza mpumzisha.
Amina's only child, Kivuti Amina, is now seeking assistance to enable him lay her to rest at a public cemetery in accordance with wishes of the deceased.
Tukiwa wawili ndio tumekuwa tukishughulika na ile maneno, but ikafika mahali akatuacha. Kutoka hapo sasa tukajaribu kutafuta usaidizi, washindikana. Shida yenye iko ni bill ambayo ni hospitali ya mochari, shughuli za mazishi ambayo ni sanduku na transport, vitu kama hizo ndio zimekuwa challenge kabisa, na unaona kutoka wakati muda umepita.
Kivuti says his mother gave him clear instructions not to bury her remains at her rural home following disagreements with her brothers. Kivuti also revealed that his mother was clear that she did not want her brother's involvement in the burial for allegedly failing to offer their financial support towards her treatment.
Wakati mama yangu alikuwa mgonjwa, alikuja ikafikia mahali akasikia ni kama amekasirika kwa sababu familia ilifika mahali ikawa ni kama imemtenga. Kwa huu wakati wote wa ugonjwa ni mimi nilikuwa nashughulika na yeye pamoja na dada yangu hapa.
Ni aliacha kama amesema kama hajashughulikiwa akiwa hai, hata akiwa amekufa asikawai shughulikiwa na asikawai zikwa upande huo, na hao watu wasikawai mfuatilie eti wanamzika juu amekosa kumshughulikia akiwa anaona.
He is appealing for help to clear hospital and mortuary bills as well as burial costs, all totaling to 300,000 shillings.
Tunataka kumzika kwa cemetery juu akiwa hajaenda zake waliongeleshana watu wa nyumbani, akitafuta ile njia yenye ataweza tibiwa nayo juu hakuwa na pesa ya kutosha ya kwenda hospitalini.
You can send your contribution to Kivuti Amina M-Pesa number 0704 996747, 0704 996747. Timothy Kipnusu for Prime Edition.